Tunachongwa, brother, every asubuhi tukiamka, bishops, nimeona hapa tunachongwa. Wachungaji tu ni kuchongwa tu, tunayapitia ni kuchongwa. Watu wanatutukana ni kutuchonga. Watu wanatusemea mengine ni kutuchonga.
Hallelujah.
Wacha tuchongwe tu, Yesu anajua. Akirudi tunachongwa. Yesu akirudi tutaenda na yeye.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ya pili ilifundishwa, watu watakudharau, lakini wewe usijidharau. Alifundishwa kwamba watu hawatakuruhusu ufike class 3. Utaanza class 1, utaanza na nursery, class 1, 2, ukienda tena wanakuambia hapana. Don't worry, rudi class, rudi nursery. Wewe kazi yako ni nursery, class standard 1 and 2. Class 3 ni ball pen. Tunaenda kwenda. Si ni kweli? Wanakudharau. Wewe usijidharau. Ngoja wakifika class 8 wakati wa mtihani watakukujia. Watakukujia.
Amen.
Watakukujia. Hata kama walikudharau class 1 2, wakifika 8 watakurudia.
Amen. Hallelujah. Oh yes.
Angalia mwenzako mwambie utanihitaji.
Amen.
Utanihitaji.
Amen.
Hata kama unihitaji saa hii, kuna wakati utanihitaji.
Ah. Amen.
Wakati ule ulinitukana, utanihitaji.
Yes.
You will need me.
Amen. Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Nikwambie ya tatu. Okay. Ya tatu ni kwamba utaandika vitu na watu watafuta, lakini wewe endelea kuandika. Brother, ulifanya kazi nzuri Sibali, wamesema hapa, si ni kweli? Kuna wale wanafuta nyuma. Kweli treasurer na unafanya kazi nzuri. Kuna wale watu bado wanafuta. Wewe usijali, endelea kufanya kazi.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Utafanya kazi, watu wanadharau.
Amen.
Utafanya vitu, watu wanafuta. Utasema maneno, watu wanageuza.
Ah.
Let me tell you, don't worry about them.
Hallelujah.
Nakwambia usijali about them.
Oh yes.
Endelea kuandika.
Amen.
Mwenye anajua ni yule wa juu, anajua unafanya kazi nzuri.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nikwambie ya nne ama utatafuta mwenyewe? Haya, nikwambie ya mwisho ya mwisho ni kwamba usijali na ya nje. Iliambiwa pencil usijali na ya nje, chunga ya ndani ndiyo ya maana. Nje watu watachonga, nje watu watauma, we chunga kale kama kaka kako ndani.
Amen.
Kama kuna kitu ya kuchunga ni kale kako ndani. Ambia mwenzako nachunga ya ndani, ninachunga ya ndani, sina haja na ya nje.
Hallelujah. Amen. Oh yes.
Ya nje watauma, wengine watachonga na pensili, wengine wataandika majina yao juu, lakini ya ndani.
Amen. Amen. Ah. Yes. Amen. Amen.
Nimeahidiwa,
Mfalme mwema, mfalme mwema, mfalme mwema, hata nikifa nitatawala tena.
nimeahidiwa, nimeahidiwa. Oh haleluya,
Haleluya, haleluya,
oh haleluya, oh haleluya.
haleluya, hata nikifa nitatawala tena.
Basi leo nataka nifundishe tu dakika chache juu ya kile cha ndani. Hicho hicho cha ndani nasema uchunge. Wengine wakaimba, chunga sana ulicho nacho, chunga kilicho ndani kuliko vyote ulindavyo. Wengine walinda mabibi, wengine walinda watoto, lakini we mtu ya Mungu, linda sana moyo wako, linda, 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 linda kuliko vyote ulindavyo. Kesa sana ukiomba, linda sana moyo wako. Wengine walinda magari, wengine walinda manyumba, lakini we mtu ya Mungu, linda sana moyo wako,
Linda, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
kuliko vyote. Kesha sana
Sana ukiomba, linda, linda moyo wako.
linda sana moyo. Kama kuna kitu unataka ulinde, kitu Mungu aliweka ndani ya binadamu ni Pumzi. Genesis chapter 2 verse 9. Mtu anisomee haraka. Genesis 2 verse 9. Kila mtu Mungu aliweka ya maana ndani yako, na kile aliweka ndani yako ndiye aliweka ndani ya your neighbor, ndiye aliweka kwa yule mkubwa na yule mdogo aliweka the same. Kile Mungu aliweka ndani yako ndiye ameweka kwa huyo mwingine. The breath of life.
Maandiko yanasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Yes. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani mwake pumzi ya uhai,
pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi iliyo hai.
mtu huyo akawa nafsi iliyo hai.
Bwana bariki maandiko.
Nataka urudi nyuma kidogo, tukienda na wewe polepole.
Aha.
Mungu alitengeneza mtu ni mavumbi. The sum total of you ni mavumbi. Unanipata? Kila kitu wewe ni mavumbi.
Vumbi.
Hata hii mavumbi ingine nikiona hapa ni ya brown, ingine ni ya black kabisa, ingine ni ya yellow yellow hivi, lakini yote ni mavumbi. Angalia mwenzako mwambie wewe ni mavumbi tu. Ukikubali hiyo itakuwa vizuri haraka. Sasa shida ukipakapaka mafuta na ukivaa vizuri unafikiri wewe si mavumbi. Wewe bado ni
Mavumbi.
ukijipaka mafuta, si ni kweli? Ukivaa viatu vizuri, ukitembea 45 degrees angle line, unafikiri wewe ni nini? Ni malaika. Nakwambia wewe ni Mungu.
Vumbi.
Kile Mungu aliweka ndani ya mtu ya maana zaidi, na alipea kila mtu ikiwa iko ni pumzi.
Oh, yes. Yes.
Yes.
Amen.
Nasikia alipuliza kwa mapua. Nataka urudie, alipuliza kwa mapua. Soma hiyo brother.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapuliza puani pumzi ya uhai.
Yes. Akapuliza puani. Kama kuna mtu wa kwanza aliyekiss my nose, which my wife has refused to kiss even today. My God kissed my nose. My wife has never kissed my nose. Na nampenda tu. But my God akapuliza kwa mapua. Kwa mapua. Wewe fikiria. Nani anaweza ingiza ulimi yake kwa mapua ya mwingine?
Mama na mtoto.
Nani? Tabe. Mtu anaweza kufanya hiyo ni mama yako. Mama, unaweza fanya hiyo kwa mtoto yako na kwa bwana yako?
Yes.
Sema kabisa. Sema tu tujue. Tujue tu. Tunataka kufanya statistics. Mama, kwa mtoto yako unaweza kuingiza ulimi na mdomo kwa mapua ya mtoto yako ukifuta makamasi?
Hey.
Mtoto yako ukifuta makamasi. Unaweza? Na bwana yako? Sema kabisa bwana asikie. Na wazee, swali yangu ni hii, mnafanyanga shopping, mnapeleka kwa nani? Kwa mama yako ama kwa bibi yako? Anaweza furuta makamasi? Lakini nani unapenda zaidi? Na amekataa. Unaweza furuta makamasi ya bwana yako? Sema kabisa tusikie.
Hapana.
Sasa nani mjinga? Asiulizi nani mjinga. Unatakikana upende nani zaidi? Basi Mungu akapuliza kwa mapua yangu. Akapuliza. Mwanadamu akawa hai. The thing that makes you alive is the breath of God. Kile kinakufanya uko hai ni ile kupuliziwa. Leo hii Mungu akiamua kupuliza kwa chochote kimekufa kitarudi kuwa hai. Chochote kilichokufa Unipate. Akiamua kupulizia biashara yako imekufa, biashara itarudi kuwa hai.
Hallelujah. Amen.
Akipulizia familia yako imekufa, familia itarudi kuwa hai.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu anapuliza hata leo. Mungu anapuliza hata leo. Akona anazunguka around, anapata nyumba yako kuna mtoto hakuna matumaini. Akifika pale anafanya, mtoto anapata appointment, anafanya, mtoto anapata kazi, anafanya, ng'ombe zinapatikana kwa mji, magari zinaanza kuingia, sababu Mungu amefanya. Leo Mungu anataka kupuliza hapa kwa familia fulani ambayo imedharauliwa kama pensili. Mungu anataka kuipulizia kitu na watu watagundua kuanzia siku ya leo. Let me tell you today, niliona aspirants hapa wale wanatafuta kura. Mungu akiamua kukupulizia, my friend, kura umeenda. Na akitaka usikue, atoe hewa yake, wewe utaenda.
Alikuwa na familia spirit.
Linda sana kuliko vyote ulindavyo. Kesa sana ukiomba. Linda moyo, ya ndani ndio ya maana. Ya ndani ndio ya maana. Usiangalie hii ya nje. Angalia injini. Hapana, angalia body. Angalia injini ya gari. Injini iko sawa sawa.
Yes.
Praise the Lord. Unajua Yesu siku moja akienda kwa kina Lazaro. John chapter 11. Kevin, nenda haraka. Soma verse 12. Lazaro amekufa. Na anawaambia wanafunzi wake hajakufa, amelala, lakini hawaelewi. Kulingana na Mungu hatukufi.
Tunalala.
Ndio sababu Yesu alipokuwa, ninahubiria wachungaji, Yesu alipokuwa anatoka atoka kwa mwili wake, alitoka kwa mwili wake akiwa kwa msalaba. Akasema, Baba yangu, roho yangu naiweka mikononi mwako.
Mwako.
Akaenda huko. Sasa hii imebaki ni kazi ya Nicodemus na Joseph Arimathea kushughulikia weka kwa kaburi. Hiyo ni mwili. Wakaweka kwa kaburi. Walipoweka kwa kaburi, siku ya tatu ilipofika, yule roho aliporudi kwa mwili ule, hata miamba haikuweza kuzuia asitoke.
Yes.
Hata mawe haikuzuia asitoke.
Yes.
Bora tu imerudi. Hakuna mwamba itazuia. Hakuna, nothing will stop you.
Yes.
Nothing. Alafu enda soma haraka, brother.
Na Yohana 11:12 Biblia inasema, basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Rudi nyuma kidogo. Alikuwa amewaeleza ndugu yetu amelala. Wameanza kusema, kama amelala si ataamuka. Hawajui. Mungu akiongea kulala anasema kitu kingine na Petro hawaelewi. Rudi nyuma kidogo.
11 Biblia inasema, aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Yes. Alafu
12 Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
hawaelewi. Anasema ninaenda huko nipate kumwamsha. Hii type ya kulala si ile mnalalanga mkiamuka. Hii inanihitaji nikuje ili ndio niamshe. Hawaelewi. Hii type Petro wanafikiria, wanamwambia Yesu kama amelala si ataamuka. Si ile ya kulala na kuamuka. Hii ni ya kulala na kuamshwa. Alafu akashindwa kuelewa, akawaeleza baadaye amekufa. Ndio wakakufa moyo kabisa, akasema eh. Lakini Yesu alipofika pale aliwaambia, wanajua wachungaji wamewahubiria, Aliwaambia ondoeni jiwe, sababu nyinyi ndio mliweka jiwe. Ondoa jiwe nianze kazi yangu. Biblia inasema akaangalia juu. Nataka uelewe, asoma verse 5. Akaangalia juu. Kwa hivyo maisha ya Lazaro haikuwa kwa kaburi. Akaangalia juu, akaita, Baba, najua unanisikia,
Mhm. Mhm.
na kwa sababu ya hawa
Mhm.
Yes.
ni sababu nilikuwa nishawaambia.
Mm.
Akasema, Lazaro, come out.
Oh yes.
Kwa hivyo Lazaro hakuwa hapa,
Yes.
Oh yes.
Yes, alikuwa juu.
alikuwa
Hallelujah.
Rudia, soma haraka verse 45, soma haraka brother.
Amen.
Kwa wale wananipata wasikie.
Hallelujah.
Hakuwa hapa, alikuwa huko.
Hallelujah. Oh yes.
Yes.
Amen.
Soma brother.
Verses 45.
Yes.
Biblia inasema basi wengine katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyofanya wakamwamini.
Wakamwamini. Rudi nyuma kidogo.
Verses 44. Akatoka nje
Rudi nyuma kabisa.
41, tuanzie 41.
41, yes.
Biblia inasema basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema,
Angalia, ngoja tuende kidogo. Wakaliondoa. Hiyo si kazi ya Yesu. Ya wale
Yes.
walioweka ndio wanaambiwa toa.
Uh-huh.
Nyinyi mliweka, toa kwanza nianze kazi yangu. Walipotoa jiwe, Yesu hakuangalia kaburi, endelea.
Akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Akasema. Alafu
42. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Alafu
43. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Lazaro, njoo huku nje. Lazaro akatoka chini. Nikikufa ninaenda.
Juu.
Haleluya!
Amen.
Ukitaka kunitafuta nipate.
Juu.
In fact, malaika aliambia Mariamu, unatafuta aliye hai
Eh, hayuko hapo.
kwa waliokufa. You are lost. Use the right formula. Don't look for me here. I am not here. I am there. Tell your neighbor, roho yangu iko kwa Baba.
Roho yangu iko kwa Baba.
Iko kwa Baba.
Brother, nataka tu expose kitu moja hapo niende kwa nyumbani. Luke chapter 8 verse 49. Nataka uteremke, kuna kesi hapo ya Jairus. Wachungaji wamehubiri sana hiyo. Hiyo kesi ya Jairus. Nataka uteremke kidogo hapo, watu wamehubiri sana mtoto wa Jairus, Yesu akaingia huko akamfufua. Na Yesu hakufanya hiyo kitu unahubiri. Wacha tuone kama Yesu alifanya hiyo kitu alimfufua. You know what you teach is different. Yes. Verse 45. 49.
Verse 49, Biblia inasema alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwake yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
Yes. Yes. Akakuja kutoka wapi?
Nyumbani kwake.
Rudi tena nyumbani kwa kina.
Alipokuwa akinena haya, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi.
Kutoka nyumbani kwake ndiye analeta bad report.
Aha. Aha.
The one who reports bad about you comes from your home.
Yes.
The one who carries your bad report does not come from anywhere. Amekuja kutoka nyumbani na ushahidi wa kutosha. Don't even bother the master. Huyu mtoto ashalala. Wacha tu tufanye mambo na nini?
Na mazishi.
Na mazishi. Wakachauana na chairman wa matanga. Kweli? Hiyo maneno imeanza kazi, mazishi ianze ka.
Kazi.
Chairman iko na nani atahubiri, nani ataongoza ibada, nani atasimamia ebane. Wakachauana vizuri na wakasema unipe sababu usimamishe kanisa fulani, usimamishe kanisa fulani, na hii uache usisimamishe hii, simamisha hii na hii. Programu ikatengenezwa sawa sawa. Wacha tuone kama itaendelea siku hiyo. Yesu akikuja.
Endelea brother. Wacha tuone matanga itakuwa aje.
50 Biblia inasema, lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa.
Enda haraka kufika nyumbani.
Haya, 51. Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila
Yeah.
Mhm.
Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye.
Yes. Na Yohana. Shida hiyo ni wachungaji wako nayo.
Mhm.
Wanaingianga na watu wote.
Oh.
Shida hiyo wachungaji. Hiyo ni nitawahubiria wachungaji kando.
Yes.
Niwaambie, si kuna vitu zingine si ya kuingia na watu wote.
Yeah, it's very true.
Aliambia Andrea akataka kujileta, ngoja Andrea.
Mm.
Najua wewe ni mtumishi wangu na wewe umeitwa, kaa kando kwanza.
Mhm. Kampole.
Petro, ingia. Yohana, ingia. Thomas, ngoja kidogo Thomas. Mambo ya kuingia hapa tungoje wakati wa kuingia maneno ingine, lakini mambo ya kuvua watu si kazi yako.
Ni mimi najua.
Hii kaa nje. Yuda, sadaka hatuendi kutoa huko. Yuda kaa nje. Hii kazi si ya sadaka. Yuda kaa nje. Ninataka ndani watu wanaona kama vile naona.
Yes.
Nataka ndani watu wako na kitu ya ndani. Nataka ndani watu wako na uhai ndani.
Hallelujah.
Watu wako na maisha ndani. Ndio watakaotoa maisha.
Yes. Yes.
Amen.
Woo.
I don't want people with little faith who would want to go and test whether the child is dead or not.
Woo. Mm.
We want people who are crazy in faith.
Yes.
Nataka watu ambao ni wazimu wa imani waingie hapa, nikisema mtoto amuka, talita kumi, mtoto anasema
Mhm. Anasimama.
Yuda, Yuda, wachungaji, wachungaji. Tuendelee brother. Hiyo ni semina ya wachungaji, wataniita peke yao.
52 Biblia inasema, na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea, akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu.
Yes. Wakamwambia Yesu. Yesu akamwambia msilie, huyu hajakufa, ni kulala amelala.
Amelala.
Kulingana na Mungu, msichana hajakufa, ni kulala amelala. Wewe unaona na macho yako kidogo, unaona amekufa. Yesu akasema hajakufa, amelala. Theologians, people don't die. They sleep in the eyes of the Lord. Alafu
53. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa.
Walicheka Yesu. Endelea brother.
54. Akamshika mkono akapaza sauti,
Akashika yule mtoto mkono, akapaza sauti akasema, kijana inuka.
kijana inuka.
Alafu nini kafanyika hapo hapo?
Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo
Nini kafanyika pastor?
Roho.
ikamrejea.
Kwa hivyo ilikuwa imeenda. Alafu ikarudi.
Karudi.
Kwa hivyo ni roho ilikuwa imetoka.
Mhm.
Na haikwenda mbali.
Mm.
Nataka uelewe hiyo haikuwa mbali. Haiendangi mbali. Iko hapo. Nataka uelewe hata roho ya huyu. Msicheze na masisi yake. Roho yake iko around. Soma, inasema nini? Na roho yake halafu
Ikamrejea.